Kuna historia nyingi ambazo ni za ukweli na ziliwahi kutokea. Leo nakuletea historia ya Simba Karatasi ambaye alisumbua sana huku Mtwara. Sasa leo simulizi yangu itakwenda kitofauti kidogo. Basi nipo na mkazi wa Mtwara, atuambie historia hii ilikuwaje.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Ramazan Ismail Runda au wengi hupenda kuniita Ramsey Runda. Ni mkazi wa Dar es Salaam ila ni mzawa wa maeneo ya Mtwara, mkoa wa Mtwara kiujumla. Unavyozungumzia Simba Karatasi, hiki ni kisa cha kweli kinachojaribu kumzungumzia bwana mmoja ambaye aligeuka na kuwa simba. Ila kwa nini karatasi? Ni kutokana na wepesi aliokuwa nao anapokuwa anafanya tukio, aidha anapokuwa anamzuru mnyama au binadamu, anakuwa ni mwepesi sana mithili ya ile karatasi, lakini ni mkubwa kuliko hata simba ambao ushawahi kumuona. Sasa tukienda kwenye kiini ama mkasa mzima wa Simba Karatasi, hiki kisa kimetokea sehemu moja inaitwa Kitaya, hiyo ni wilaya na ni kata, lakini wilaya yenyewe inaitwa Mtwara Vijijini. Sasa stori ya Simba Karatasi inamhusu bwana mmoja, yeye alikuwa ameianza safari yake ya maisha. Bwana huyu alivyokuwa ametoka kwenye hatua ujana, akaamua kumtafuta mwenzi wake na kuanza safari yao ya maisha. Kwa maana hapa sasa alikuwa amemuoa. Sawa. Baada ya kumuoa mwanamke, walikuwa wanajishughulisha na shughuli moja tu, ilikuwa ni shughuli ya kilimo, si unajua vijijini.
Sahihi kabisa.
Baada ya mwaka kupinduka, majira kupinduka, walipata mavuno yao. Walipopata ile mavuno wakauza, baadaye wakaja kufungua duka. Wakawa sasa wana vitega uchumi vingapi? Viwili. Cha kwanza ilikuwa ni shamba, lakini pili ni duka. Sasa katika shughuli zao walizokuwa wanafanya mwaka uliofuata, yule bwana akawa amepata kipato kikubwa zaidi ya kile alichokuwa anacho. Akamwambia mkewe siku moja, kuwa mke wangu, mimi kuna kitu nakifikiria. Akamuuliza ni kitu gani? Kanafikiria kufanya vitu viwili. Kati ya hivyo viwili kuna kimoja napaswa nikifanye. Akamwambia ni kitu gani mke wangu, nani mume wangu? Akamwambia cha kwanza nafikiria kufungua duka, na kama nitashindwa kufanya hicho kitu, basi nitalazimika nioe mke wa pili. Kiukweli mwanamke alishikwa na simanzi kama si huzuni moyoni mwake, kwa sababu kama unavyojua wanawake hakuna kitu anachukia kama kutambua mume wake ana mke mwingine au anatarajia kuongeza mke mwingine. Mke akasema kuwa mume wangu, kwa mawazo yangu, naomba tufungue duka lingine au tuongeze duka lingine, kwa sababu kipato kitakuwa kimefanyaje, kimeongezeka. Ila kama utaoa mke wa pili, mimi sitoweza kuendelea na ndoa yetu. Nitakachohitaji ni kupewa talaka yangu ili nirudi nyumbani kwetu, kwa sababu moyo wangu mimi ninavyofahamu hautoweza kuvumilia mikiki mikiki ya kuwa na wake wangapi? Wawili. Basi siku zilisonga, majira yakapinduka. Kumbe mwanaume alikuwa anaishi ndani ya ahadi yake ama nadhiri. Mwaka ulipopinduka, mwanaume akaamua sasa kutimiza nadhiri yake ya kuongeza mke wa pili badala ya kufungua nini duka lingine. Baada ya ndoa kupita, mwanamke akamwita mumewe, mume wangu, katika naam, nafikiri wakati unanipa wazo la kuongeza mke wa pili, nami nilikupa wazo langu kuwa sitoendelea na ndoa yetu, hivyo nilikuwa nahitaji talaka yangu mimi niweze kufanyaje kuondoka. Mwanaume akamwambia, mke wangu, mimi siko tayari wewe kukuacha, kwa sababu kila nikifikiria tulikoanzia safari yetu ya maisha, alafu leo unakuja kuniambia nikupe talaka kisa tu nimeoa mke mwingine, hilo swala kwangu sio rahisi. Ila kama utaamua mimi nikupatie talaka ni kwa makubaliano. Akamuuliza, makubaliano yapi hayo ambayo unayahitaji mume wangu? Kama makubaliano pekee ninayoyahitaji mimi, kama nitakupa talaka, basi usiwe sehemu ya mali ambazo tumezichuma. Akiwa na maana kuwa kama atampatia talaka, basi wasigawane zile mali, aondoke yeye kama yeye, lakini sio mumewe agawanye zile mali kwa kuwa alichuma wote.
Unanielewa sasa hivi mtazamaji? Mwanaume baada ya kuongea kauli ile, mwanamke akasema basi si tatizo, wewe nenda. Basi mwanaume akaingia ndani, akachora haraka na kumkabidhi mkewe. Mwanamke akapokea talaka, akachukua begi lake la nguo na kujikusanyia nguo zake, akafungasha virago na kuanza safari ya kutoka pale kuelekea nyumbani alipotoka. Lakini huko nyuma mwanamke alikuwa tayari keshapoteza wazazi wake wote wawili, yani baba na mama. Kwa kuwa familia yao ilikuwa ndogo, walikuwa wawili tu, yeye na kaka yake. Kwa hiyo anavyorudi nyumbani, ina maana anamkuta kakake wapi? Nyumbani. Alipofika nyumbani akamsalimia kakake, akamuuliza kulikoni, mbona usiku wa manane? Akamwambia ndo nimerudi kaka, mimi nimeshaachana na mume wangu. Kama ilivyo ada kwa mila na desturi za baadhi ya watu, mtoto wa kike anapokuwa amerudi kwenye ndoa yake lazima wahitaji vithibitisho. Kama atakuwa amejirejesha tu mwenyewe pasipo kitu kingine, basi lazima atakuwa mfeji aonyeshe vithibitisho vilivyomeisha pale. Akaitoa talaka na kaka akaisoma, akajiridhisha kwamba basi karibu nyumbani, hapa ndo kwetu, tuendelee na maisha yetu kama kawaida. Basi asubuhi kulipopambazuka, akamwita mdogo wake na kumuuliza, hebu niambie, sawa amekupa talaka, lakini nini kinafuata juu ya mali ambazo mmechuma? Kwa sababu wakati mnaanza maisha sisi tunakumbuka kabisa yule bwana tulimkuta akiwa na chumba chake na kitanda chake, tena cha nini, cha kamba. Huko mkoani Mtwara wanaita kitanda cha ukambaa au cha kambaa kwa lugha rahisi. Kaambia, aliniambia kuwa kama nitapewa talaka basi nisidai mali yoyote, na mimi nilikubali hivyo kwa sababu nisingeweza kuvumilia kuona mme wangu leo anaenda kulala zamu kwa mwenzangu afu mimi naachwa mpweke. Vitu kama hivyo vilikuwa ni ngumu kwangu kufanyaje kuvumilia. Akamwambia sawa, lakini mimi siwezi kukubaliana na kauli kama hiyo, ni lazima nifuatilie hili swala. Kaka mtu alichoamua, aliamua kwenda kwa Jumbe. Tunapozungumzia Jumbe tunamaanisha kuwa balozi wa nyumba kumi au wengi humuita mjumbe. Akalifikisha lile swala, balozi akamwita yule mume ambaye ni mtalaka mwenzie na dada yake. Sasa akaitwa pale, akaulizwa, akatoa maelezo yake kama alivyoeleza mwanamke hapo awali, lakini kisheria inaonekana kabisa mwanaume yuko nyuma na nini na taratibu, kwamba swala la kuachana hilo ni moja, lakini swala la kugawana kile mlichokichuma hilo ni mbili. Hiyo ni sheria, haijalishi kwamba sababu anayotoa mwanaume inaonekana haina mashiko ndani yake. Akaambia basi sawa, si tatizo. Kwa hiyo kilichofuata pale ilikuwa ni jambo moja tu, akamwambia nimewaelewa, nitawajibu. Hiyo ndo kauli ya nani? Ya yule mwanaume. Basi mwanaume akarudi zake. Alivyorudi nyumbani akajaribu kulifikiria. Usiku mzima alikuwa analiwaza lile jambo ndani ya kichwa chake, anafikiria, hivi mimi kweli leo nigawane na mali na huyu mwanamke, maisha yangu itakuwaje? Yaani nirudi tena kule nyuma ambako nimetoka? Hapana, I say ni kwangu mimi ni ngumu sana. Kama sasa kama ni ngumu itakuwaje? Akapata wazo. Wazo alilopata, akafikiria kwenda kwa mtaalamu. Akaamua kwenda nchi jirani ambayo ni Msumbiji. Huko ndo inasadikika kuna wataalamu wa mambo ya asili asili, tiba za asili hizi hapa ni miti shamba na nini. Akafika hadi Msumbiji, akaelekezwa kwa mtaalamu, akafika hadi kwa mtaalamu. Alipofika kwa mtaalamu, yani kwa lugha rahisi ni mganga wa kienyeji. Maana tunapozungumza mtaalamu hatumaanishi labda ni mtu ambaye ni mwenye professional yake yani amesomea sijui, hapana.
Mbobezi katika jambo fulani.
Yani ni wale waganga wa tiba za asili, kwa lugha ya mtaani wanaitwa waganga wa kienyeji. Basi akamweleza matatizo yake ama shida yake, akamuuliza wewe unataka tufanye nini? Akamwambia ninachohitaji mimi, kwa sababu hii kesi msimamizi ni mmoja, nahitaji yule msimamizi auawe. Akamwambia mimi nina njia mbili za kutoa uhai wa huyo mtu. Njia ya kwanza amezwe na nyoka, hiyo ni moja, lakini njia ya pili aliwe na simba. Sasa je, unachagua ipi katika hizi njia? Wakajadiliana kwa pamoja, lakini akamwambia hii njia ya kumezwa na nyoka italeta shida, Kwa sababu nyoka mkubwa hadi aje ameze binadamu wakati anatembea si tendo rahisi. Unaelewa? Kitu rahisi ni kummeza, kuliwa na simba. Kama basi kuliwa na simba, tunampataje huyo?
Basi watu wengi walijeruhiwa, na kijana huyo alichokifanya akaambiwa na mganga aweze kuwa simba. Ndipo akarudi kwao, akamwambia yule mwanamke ambaye alikuwa anaishi naye mwingine, mimi nitabadilika kuwa simba ukinilambisha hii dawa kwenye ulimi wangu, alafu nikishamjeruhi yule mwanamke wangu wa zamani ili asipate mali, nitarudi tena utanilambisha tena, nitageuka kuwa binadamu. Hakafanya hivyo. Alivyoenda kumjeruhi yule mdada ambaye alikuwa mpenzi wake zamani, na aliporudi yule mpenzi wake wa sasa hivi ambaye ni mke wake ambaye alikuwa anaishi naye, akaogopa kumuona simba anarudi kipindi na damu mdomoni, akashindwa kumrambisha ile dawa kwenye ulimi wake. Ndipo pale yule simba akasumbua sana na kuua watu wengi sana, na uwepesi wake ndiyo aliitwa Simba Karatasi. Tiba asilia si mbaya, lakini kumroga mtu ni kitu kibaya sana. Yule kijana mpaka leo hayupo tena, na aligeuka kuwa simba na akauliwa. Na kutokana na ujinga wake hayupo, na zile mali alizochuma na yule mwanamke wake wa kwanza ambaye alimuua mwenyewe hazipo tena. Tuwe makini. Mimi naitwa Shadi Romi, ninayekuletea simulizi kabambe kabisa. Karibu sana.